Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
He has wriggled and tiptoed his way to the gates of Wembley Stadium.
Tokea bonge la flow zimetoka kwenye mwezini, ndo maana.
Imetimia saa 12 kamili za asubuhi Afrika Mashariki, saa 11 Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hujambo, karibu katika makala maalum ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia uchaguzi mkuu nchini Kenya. Mimi ni Martha Saranga nikiwa Nairobi. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Imefika saa 9 but bado nilikuwa naangalia jina langu ndio nihakikishe niko kwa line namba ngapi. Nilifanikiwa kupata. Nahisi vizuri cause mi ni Mkenya, nataka, it is my right.
Wakenya zaidi ya milioni 20 wanapiga kura hii leo Agasti 9 mwaka 2022 kuchagua viongozi watakaoongoza taifa hilo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump asema maafisa wa FBI wafanya uvamizi katika nyumba yake huko Florida. Na utafahamu kwa kina baada ya tume ya IEBC nchini Kenya kuahirisha uchaguzi katika maeneo manne, nini kinafuata?
Tuko na election sita, watu watapiga kura kwa wachague viongozi wao katika zile sehemu zingine tano. Ile moja ndo imeahirishwa mpaka baadaye, tutatoa tarehe hivi karibuni.
Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Shukran Martha. Raia wa Kenya hii leo wanapiga kura kumchagua rais mpya na kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye muhula wake wa pili na wa mwisho wa miaka 5 unakaribia mwisho. Rais Kenyatta anamuunga mkono mpinzani wake wa muda mrefu wa kisiasa na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga dhidi ya naibu rais William Ruto. Waandishi wa habari nchini humo wanasema muungano kati ya rais anaondoka na Odinga ambao wanaotoka makabila tofauti umesababisha kubadilisha uaminifu wa kisiasa nchini Kenya. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametoa taarifa akisema shirika la ujasusi la FBI limefanya uvamizi katika nyumba yake ya Florida huko Mar-a-Lago. Trump ameongeza kuwa idadi kubwa ya maajenti wa shirika hilo walifika nyumbani kwake wakiwa na kibali cha kufanya msako. Ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zinasema kuwa hatua hiyo inahusiana na kushughulikia nyaraka za siri zilizochukuliwa kutoka Washington wakati Trump alipoondoka madarakani Januari mwaka jana.
This is very rare.
Hii hutokea mara chache sana. Hii inashangaza, wakati huo pia si jambo la kushangaza. Watu wengi labda walikuwa wanashangaa kwa nini hili halijatokea tangu awali, kutokana na ukweli huo kwamba tunajua ni uchunguzi wa wazi juu ya Rais Trump na shughuli zake.
And his dealings.
Nilisema nitaweka effort, sitakuangusha, sio hatutakuangusha, sio kwa nazungumzia nafsi ya sawa. Yaani siku nyingine nafsi ya mtu sio kwa unazungumzia. Sawa mdogo wangu.
Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza msaada mkubwa zaidi wa kijeshi wa wenye thamani ya dola bilioni 1.
Sawa. Ndio. Kwani unafanya na nani?
Msaada huu utakuwa wa roketi, risasi na makombora ya usahihi zaidi ambayo yamesaidia vikosi vya Ukraine kushambulia wanajeshi wa Urusi waliopo mstari wa mbele.
Eh.
Vifaa hivyo vitatoka moja kwa moja kutoka idara ya ulinzi. Marekani pia itatoa msaada mwingine wa bajeti ya dola bilioni 4.5 kwa Kiev kupitia Benki ya Dunia ili kulipia huduma muhimu za serikali na vifaa vya kibinadamu vinavyohitajika haraka. Benki ya Dunia inakadiria kwamba zaidi ya nusu ya wakazi wa Ukraine watakuwa wanaishi katika umasikini mwishoni mwa mwaka ujao.
Hafla ya kufunga michezo ya Jumuiya ya Madola huko Birmingham imefanyika mwishoni mwa hafla ya michezo mingi. Australia ambayo itakuwa mwenyeji wa michezo ijayo.